Kutokana na hali ambayo yupo nayo, amenielekeza niweze kusoma salamu hizi ambapo anatoa shukurani kama ifuatavyo. Naomba kwa niaba ya mzee Zelothe pamoja na shukurani za familia nimshukuru Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mzee aliporudi kutoka India mara ya kwanza, tulikutana hapa nyumbani na Mheshimiwa Rais alikuwa amekuja Arusha kwenye mkutano wa wenyeviti wa bodi na watendaji wakuu wa taasisi na mashirika ya umma. Mzee alitaka kuja kwenye ule mkutano shukuru Mheshimiwa Rais kwa kumsaidia matibabu, lakini tukamshauri apumzike. Alirudi Dar es Salaam kuendelea na matibabu, lakini Mheshimiwa Rais alielekeza na kusaidia apelekwe tena India. Aliporudi aliniambia akipata nafuu na kutoka hospitalini amwombee miadi ili aweze kwenda kumshukuru. Na wakati wote akiwa India, akipata taarifa Mheshimiwa Rais amepeleka salamu za kugharamia matibabu, Rosemary dada yangu alokuwa anamuuguza alitupa taarifa mzee kuwa alikuwa anapata nguvu na nafuu, alikuwa anatuma salamu za shukurani kwa Mheshimiwa Rais. Kwa kuwa ameshindwa kupata fursa ya kumshukuru mwenyewe, ninaomba kwa niaba yake nifikishe shukurani hizi kwa Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan na wasaidizi wake kwa upendo. Katibu wa Rais ndugu Waziri Salum alikuwa kila mara anamjulia hali, na hata aliporudi walimpokea wakamuuguza, lakini Mungu alikuwa ameshamwandikia siku yake. Jumamosi Mheshimiwa Rais mwenyewe alikuja kumwaga mzee na kuipa familia pole pale Upanga. Tunamshukuru sana. Leo tupo na wasaidizi wake 6 wakiongozwa na katibu wake Waziri Salum. Mmempa mzee heshima kubwa sana. Mmetupa maana ya uadilifu wake kwenye utumishi wake, kwenye jeshi la polisi, serikali na chama. Pia mzee alipenda kumshukuru Balozi Injinia Aisha Salim ambaye alimsaidia Ishaeli kuhama toka TANROADS Mara kuja Arusha kumuuguza. Mzee alitamani kumshukuru na hajapata nafasi. Meneja wa TANROADS mkoa wa Arusha, naomba zifikishe salamu hizi. Ninawashukuru viongozi wote kwa kutukimbilia, kutufariji kwa hali na mali. Jerry Slaa, Waziri wa Ardhi, Nyumba, Maendeleo ya Makazi, kwa niaba ya familia. Niombe sasa, Mheshimiwa Baba Askofu, niombe nisome utaratibu wa mashada, ambapo baada ya kumaliza utaratibu huu nitakaribisha kwenu sasa kwa sala fupi, na baada ya hapo tutaelekea pale sehemu ambapo mwili wa mpendwa wetu utapumzishwa. Lakini naomba nitoe utaratibu kwamba baada ya sala hii fupi, watu watakaoruhusiwa kwenda katika eneo lile itakuwa ni familia ambao wapo jukwaa kuu, laini ya kwanza tu hii, mstari wa kwanza. Na baada ya hapo nitaomba viongozi wa CCM wakiongozwa na makamu mwenyekiti, katibu mkuu ndugu Daniel Chongolo, katibu itikadi na uenezi taifa Paul Makonda, waziri wa Mheshimiwa Simbachawene, RC Arusha, Tabora na Kilimanjaro. Pia tutakuwa na katibu wa Mheshimiwa Rais, wawakilishi wa mwakilishi wa IGP, washauri wa siasa wa Mheshimiwa Rais pamoja na shekhe wa mkoa. Hivyo hao ndio watakao kwenda pale juu kwa ajili ya kuweka udongo. Niombe sasa niweze kusoma utaratibu wa mashada. Mashada.